Rayvanny Vanny Boy bwana ameshindwa kutunza heshima kwa kaka zake. Yes, Vanny Boy tunaweza tukasema bwana amewadharau kati ya Harmonize pamoja na Alikiba, na hawa watu bwana ni wakubwa zake, au maybe atakuwa ana force beef kwa sababu kitu ambacho amekifanya ama amekiongea bwana sio kitu kizuri na ni kitu ambacho kinachukiza sana, ukizingatia bwana hawa ni wakubwa zake katika game. Sasa kuna habari ama kuna maneno ambayo Vanny Boy ameongelea kuhusiana na nyimbo ya Harmonize pamoja na Alikiba ambayo inaitwa Utanionea, na maneno ambayo ameongea bwana ni maneno mabaya. It seems like ni kashfa ama kuto kukubali ama kuelewa ni kitu gani ambacho kaka zake wamefanya, ama huenda Vanny Boy akawa na force beef ambalo yeye mwenyewe sidhani kama ataliweza, kwa sababu mziki wa Alikiba bwana na mziki wa Harmonize sio miziki ya kitoto. Sasa yeye anaingia tu from nowhere, anaongea vitu ambavyo yeye anahisi vinamfurahisha moyoni mwake, lakini of course sio vitu vizuri. Sasa niko hapa kukwambia ama kukusanua ni kitu gani Vanny Boy bwana ameongelea kuhusiana na wimbo huu wa Utanionea. Lakini kabla sijakusanua bwana, kama bado haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila pale ambapo tunapozitoa. Yes, tunajua bwana kwamba kwa Harmonize ama Alikiba amemshirikisha Harmonize katika wimbo wake mpya ambao ameutoa last week unaoitwa Utanionea Kama Ukiniacha. Lakini bwana ule wimbo Vanny Boy ameupokea vibaya, yani mapokezi yake yeye tofauti na baadhi ya watu ambao wameupokea tangu ulipotoka. Yeye Vanny Boy bwana ameuzungumzia wimbo ule na kusema ni wimbo mbaya ambao haukutarajiwa kutolewa na wasanii hawa wawili, kwa sababu wasanii hawa bwana ni wasanii wakubwa, lakini kwa nini wamekwenda kutoa ngoma mbovu ambayo hakuna hata kitu yeye anahisi kitakuja kuubeba ule wimbo ukawa bora ama ukawa juu zaidi. Na hii yote bwana Vanny Boy yeye anasema tu ni kutokana na maybe Harmonize ameshindwa kuwa ama ameshindwa kujiinvest zaidi na zaidi katika swala lake la music, na huenda ikawa ni kweli. Lakini Vanny Boy mwenyewe maoni yake ama maono yake yamefika mbali zaidi na kusema ule wimbo hautofika mbali kwa sababu ni wimbo mbovu ambao hajawahi kuuona katika historia yake ya maisha ya music. Sasa Vanny Boy ameongea hivyo kuhusiana na wimbo ule. Sijui wewe mwenyewe utakuwa unaonaje ama unasemaje kuhusiana na maoni ya Vanny Boy juu ya ule wimbo. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga bado na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila pale ambapo tutakapotoa. Vanny Boy yeye ameshajimaliza kama hivyo. Acha comment yako hapo chini useme ni kitu gani ambacho wewe unahisi.